Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Lakini ndugu zangu, nasema Wanamara kwa ujumla, wana Chama cha Mapinduzi, msiwe na wasiwasi kwa hizi kura za maoni zilizofanyika. Vikao bado tutakwenda kwenye vikao, na sisi uzuri tuna masikio mapana, tuna masikio kusikia wananchi wanasemaje, tuna masikio kusikia wanachama wanasemaje. Na sisi tunasema mkae na utulivu kwa kura za maoni zilizofanyika. Vikao bado tutafanya vikao, na vikao vyetu bado tutaendesha. Mimi ndio mwenyekiti wa mkoa, msiwe na wasiwasi nayo, msiwe na wasiwasi nayo. Tunajua yaliyofanyika. Naomba tu wanachama mkae kimya, wananchi wanaopenda Chama cha Mapinduzi mkae mtulie. Tutakwenda kuchagua na tutakwenda kwenye vikao vyetu, tutateua watu ambao wanakubalika kwa jamii. Hatuwezi kuwaletea watu ambao hawakubaliki kwa jamii. Na mimi naendelea kusema hili, nimeisema sana, lakini ilionekana kwamba mimi ni mtu ambaye sio mbaya. Kwa kusema kwangu hiyo ilinipa vita kubwa sana kwa wakati wa viongozi wa serikali, hata viongozi ndani ya chama. Wakati nakemea rushwa, watu wakujua maana ya rushwa ni nini. Hii rushwa ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Watu walisema huyu mwenyekiti wa mkoa anasema sema nini? Kwa sababu hii mkoa huu watu walishajiaminisha, wengine walishajiaminisha kabisa kwamba wao ndio wao. Ukitoa rushwa ndio inakupitisha. Mimi naendelea kusema waliotoa rushwa nawapa pole sana. Na wale mimi sio wa rushwa tu, tuangalie watu wanaotoa rushwa, chimbuko ni nini? Kwa nini mtu aende kutoa rushwa hadharani? Kwa nini mtu aseme anatoa rushwa? Chimbuko ni sisi viongozi ambao tumechaguliwa. Chimbuko ni sisi viongozi wa serikali. Lakini unakuta wewe mwenyekiti wa wilaya umebeba mgombea, na yule mgombea na wewe unamsaidia kutoa rushwa ili ashinde. Yule mgombea ataona kwamba anafanya halali. Wewe katibu wa wilaya umehakikisha umebeba mgombea na mgombea anatoa rushwa, unashindwa kumkemea, atafanya nini? Wewe mwenezi wa wilaya umebeba mgombea na mgombea yule unamwona anatoa rushwa, unashindwa kukemea. Nyie kamati ya siasa mmebeba mgombea, mgombea yule anatoa rushwa, baada ya kumkemea nyie mmekaa kimya. Hata hawa wote viongozi waliobeba wagombea kutoka kwenye wilaya zao wanatakiwa kupewa adhabu kali, kwa sababu wao ndio wamesababisha watu wametoa rushwa. Na unakuta hata viongozi wa serikali wamehusishwa huko kwenye hii rushwa hii, kwa sababu naye anamtetea mgombea mmoja. Kwa mambo mengine ambayo tunaweza kusema, unakuta kabisa kiongozi amechaguliwa na yeye rais amemteua, lakini anatetea mgombea, anasema mngempa huyu. Kaa kimya. Hakuna aliyeniona kwenye kura hata anambeba mtu na sijabeba. Tumsaidie rais wetu. Hata rais wetu wa awamu ya tatu aliyekufa Mkapa alipambana na rushwa sana. Ndio maana kwenye enzi yake anaongoza alisema hivi, uwazi na ukweli. Hakuna kitu kibaya kwenye siasa kama unafiki. Unadanganya hiki namba tatu wewe ni rafiki yangu, alafu unakwenda huko unanisema, unatafutia mizengwe, huwezi kufanya vizuri. Naomba wananchi wa mkoa wa Mara mkae kimya. Wana Chama cha Mapinduzi mtulie, mtulie tu, hakuna wasiwasi. Mimi kama mwenyekiti wenu wa mkoa wa Mara, hakuna kitakachoharibika hapa. Tutasimama kweli kweli. Na mtajua kwamba kumbe huyu namba tatu alikuwa anasema. Nataka mgombea Haji aniambie kwamba wewe namba tatu ndio kupa rushwa au nilibeba. Hakuna. Hatutaogopa sura ya mtu. Hatutaogopa mtu. Hatutamtetemea. Mimi sitamtetemekea mtu. Najua katibu wangu amesimama. Kamati yangu ya siasa wako vizuri. Tutasimama kidete. Hata kwenye vikao, atakaye kuja na interest yake tutamtoa kwenye kikao. Atakaye kuja na interest kwamba hivi na hivi, tutamtoa hata awe nani awe nani. Mimi ndio mwenyekiti wa mkoa. Lazima mtutengeneze mkoa Mara. Haya vitu nimeanza kupigia kelele zamani sana. Nilivyokuwa naongea watu wananipiga vita, ndio vita yangu na watu. Wakishaona wanashindwa sasa wanaunda mipango yao. Ha, huyu bwana labda na yeye amebeba watu, tafuta. Ndio maana ukitafuta sasa mkoa Mara nzima, mtu ambaye hajawahi kusema ni mimi peke yangu. Au viongozi waliobeba wagombea wa wilaya, nao lazima tuwaite kwenye vikao vyetu, watueleze ni kwa nini walibeba wagombea na kwa nini wameleta fujo kwenye wilaya zao.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.